Nimeumia lakini nimefurahi. Muda mchache uliopita, takriban dakika 10 zilizopita, alinitembelea mama mmoja mwenye historia yenye kuumiza zaidi. Ametafuta mtoto takriban kwa miaka mirefu. Bahati nzuri, alisita kuanza mahusiano na mtu takriban miaka 3 kwa mujibu wa kauli yake. Akaanza uhusiano, lakini mnafahamu kwa sasa kila inapofika mtu anakuwa mjamzito, inalazimika kwenda kituo cha afya kwenda kupima afya ya wahusika. Akagundulika kuwa binti yule au mama yule ni positive. Akaanza kula karanga, akajifungua mtoto, na mtoto maskini ya Mungu na yeye akapata maambukizi. Mtoto mdogo sana. Ndio kilichoniumiza takriban mwaka mmoja. Mama huyu kakimbiwa na mume wake au mwenza wake, maana hajamuoa lakini wanaitana mke mume. Baada ya changamoto hiyo, mwanaume yule kakata mawasiliano kabisa. Hakuna cha msaada wa A wala B. Wakati nakusanya maoni katika bonde la Kilombero, aliniomba kwa sana sana, Msigwa nisaidie, Msigwa nisaidie. Nikaamuru asaidiwe kutokana na kilio chake, kutokana na mazingira yake jinsi yalivyo. Tukamsaidia, na kila muda akinipigia simu, T.R.Msigwa uko wapi, uko wapi? Hatimaye leo akanifata majira ya saa 5 na kitu. Nikamwambia muda mzuri ambao tunaweza kupata kipimo ni kwenye majira ya saa 11 mpaka 12. Na kweli tukapata kipimo, tukapima. Nimekipandisha YouTube sasa hivi. Ukitembea YouTube ya T.R.Msigwa utakiona kipimo hicho kiko YouTube. Mama kwa furaha amelia na amenipa shilingi 5,000, ndio alokuwa nayo. Nimejaribu kuikataa, nimeshindwa kutokana na kunilazimisha niipokee kwa sababu ndio alichonacho. Kwa furaha amelia kutokana na maisha anaoishi sasa hivi, anajitegemea mwenyewe. Mwanaume hana msaada yote na mtoto wala mama mtoto. Mtoto ni mdogo sana. Bila T.R.Msigwa, kwa uwezo wa Mungu, kupata mawazo ya kutafakari kwa kina, mtoto huyu angekuwa mgeni wa nani katika taifa hili? Mama ananambia, T.R.Msigwa, nilishakata tamaa kabisa kwa sababu nikiondoka nani atampa dawa mtoto wangu? Akiondoka au akiwa mbali au akipata chochote, nani atampa dawa mtoto wake? Kanionyesha mtoto wake miguu iliharibika. Ananiambia alikuwa anawashwa na jikuna mtoto wa mwaka mmoja akiwa hana virutubisho au hakui vizuri kutokana na maradhi, anakuwa katika mazingira magumu mno. Lakini tumecheza naye mtoto, amefurahi na ameniaga kwa furaha. Mama yake analia kwa furaha namna gani ule mstari wa positive umeondoka. Kuambukizwa virus wa akili katika kichwa ni tatizo linaloangamiza Afrika, kwa sababu fulani kasema ukiwa positive huwezi kuwa negative, na yeye anapokea kwa sababu kasema mtu kutoka London, kasema kutoka New York na kadhalika, mtu anapokea na anaimba kama kasuku. Mama huyu angekuwa ni mgeni wa nani? Hali ngumu alokuwa nayo angekuwa vipi? Mtoto wa mwaka mmoja hali chakula vizuri, mama nguvu ya kutafuta chakula, anawashwa, anatoka na mabaka mwilini, anawezaje kupata mtu wa kuweza kumsaidia kutokana na hali aliyokuwa nayo? Ni lazima tuchanganye na za kwetu. Tumeweza kuchanganya na za kwetu, ndiyo maana tumeleta furaha hii ambayo mama huyu maskini ya Mungu hana cha kunipa, kanipa shilingi 5,000. 5,000 hii hapa. 5,000. Nimeikataa, najua huenda hii 5,000 inaweza kwenda kumsaidia mwanae au ikamsaidia chakula, lakini amekubali kunilazimisha niipokee mimi ili hana cha kunipa. Ni lazima tubadilishe mtazamo wetu.
Tubadilishe akili zetu, tusio akili kuambiwa. Fulani kasema ukiwa positive huwezi kuwa negative, na wewe unaimba kama kasuku. Hakuna tafiti uliofanya ilo prove yale ulioambiwa na profesa wako kuwa ukiwa hivi hauwezi kuwa hivi. Yaani akili yako ni kama imesetiwa kwenye box, na wewe unaimba kama kasuku, ukiwa positive huwezi kuwa negative. Ni jambo la ajabu na halistahiki kabisa katika safari ya maisha. Furaha hii ambayo imevuruga speech yangu ya leo na kuanza kumzungumzia mama huyu kutokana na maisha yalivyokuwa magumu. Angaike atafute namna gani atalipa kodi, angaike atafute namna gani atamhudumia mwanaye na kumtibisha mwanaye. Hawezi kula vizuri kwenye umri wa mwaka mmoja. Ningekuwa sikuamua kutafakari kwa kina, furaha hii ingetoka wapi? Tuna miaka takriban 36 tokea maambukizi yalivamie taifa letu na Benjamin William Mkapa kutangaza ukimwi ni janga la kitaifa. Tuna miaka mingi sana. Tuna miaka mingi. Kwa hiyo tujifunze kutafuta namna gani tunaweza kujinasua, sio kulalamika, sio kuimba kama kasuku, ukiwa hivi hauwezi kuwa hivi. Tutafute njia. Tunajua ukisoma hata kitabu cha kijana mmoja wa Kizanzibari mwenye asili ya Kizanzibari lakini Muomani, kwa heri uhuru, kwa heri ukoloni. Uhuru wa kiakili, nafikiri tuna changamoto hiyo. Tuna wataalamu wengi katika bara la Afrika. Taaluma yao ni ipi kwenye bara la Afrika? Linapotokea tatizo, mchango wao ni upi kwenye bara la Afrika? Wanawezaje kulitatua tatizo hilo bila kutembeza bakuli au kuomba msaada kwa watoto wa wenzetu? 90% ya vitu tunaotumia sisi, hata hii simu ambayo mimi narekodia au kamera ambayo hapa inarekodi ambayo nakwenda live, hatukutengeneza sisi. Hatuna watu waliosoma. Lakini kila kitu cha maana chenye faida, sisi kazi yetu ni kurekebisha tu. Wanatengeneza watoto wa wenzetu. Lazima tutafakari kwa kina namna gani tunatoka sehemu A kwenda sehemu B kwenye kila sekta ya maisha. Ni ajabu na ni mpuuzi mtu ambaye anafanya masihara na mchezo kwenye safari ya maisha. Kila mtu analia hali ni ngumu. Mimi napigiwa simu sana, hali ni ngumu kutokana na maisha jinsi yalivyo na changamoto mtu anaoipata. Anakula dawa yenye nguvu, lakini uwezo wa chakula hana. Chakula cha kuweza kudhibiti dawa ile isimuathiri na ilete matumaini ya kutosha, ale chakula kizuri wakati kazi hana. Na kama atapata kazi, atapata kazi ya 700,000 mshahara au milioni au 300,000. Anawezaje kuigawa kwa siku 30? Ni lazima tujitambue, tuwatambue wenzetu, lakini lazima tutafute kila namna ya kuweza kutoka tulipo ili tuende mbele zaidi, uchumi uimarike, maisha ya Waafrika yaimarike katika bara la Afrika. Mimi ni mdau sana wa kukagua mitandao, kupita sana kwenye mitandao. Majirani zetu wapo kwenye nafasi muhimu ya kutafuta nani atamrisi rais wao. Wana kila sababu ya kutafakari kwa kina. Wana kila sababu ya kutafakari kwa kina. Wana kila sababu ya kufikiri kwa kina ili wawe na maamuzi sahihi. Ni yupi anayeweza kuchangia mabadiliko ya maisha yao? Leo watoto zetu, dada zetu, ndugu zetu wanakimbia kwenda nje kutafuta. Nilikutana na rafiki yangu mmoja ambaye yuko katika taifa, yuko katika nchi za kifalme za Kiarabu, Dubai. Ananambia, namuuliza kwa nini kachanja booster, mkono wake umekuwa na hali ambayo sio nzuri. Ananiambia, T.R.Msigwa, nitakosa kazi na kwenye taifa letu hakuna kazi, inalazimika nikubali. Na wakati anasoma ile karatasi ya maelezo ya kile alichokuwa anataka kufanyiwa, changamoto ni kubwa mno, na anaambiwa kama una plani ya kuzaa ndani ya miezi 6 huwezi kupata mtoto ndani ya miezi 6. Lakini anakubali kwa sababu hana jinsi. Lakini kama hatokubali anarudi vipi kwenye taifa lake wakati ndani ya taifa lake hakuna ufumbuzi wa matatizo ambayo yeye anamsibu?
Kwa wenzetu mmepata bahati ya kuingia katika awamu ya kuchagua ni yupi anayefaa kuwa kiongozi wenu. Tumieni busara ya hali ya juu. Msiwe kama wale jamaa zetu wengine wanasema hata akiwa jiwe, mradi yuko kwenye chama chetu tutamchagua. Maana yake hata kichwa chake hakina umaarufu, yani hakina ukomavu wa kiakili, hakina maarifa, lakini kwa sababu yupo kwenye chama chao basi lazima achaguliwe. Maisha sasa hivi ni magumu sana. Mmepata bahati hiyo, tunawasihi itumieni vizuri, ili watu, dada zetu, vijana wetu wasiendi kwenye mataifa ya wenzetu kwenda kudhalilishwa, kwenda kufanyiwa vitu vya hovyo kutokana na tabia za nchi hizo, baadhi ya raia wa nchi hizo kuwa na tabia za hovyo sana zisizokuwa na utu na ubinadamu kabisa. Ndugu zetu wanakwenda huko kwa sababu huku hakuna kazi, ndio maana wanakimbia kwenda kufanya kazi za ndani kwenye mataifa ya watu ambao utu wao ni mdogo mno. Tumieni fursa hiyo kuweza kutafuta watu wanaoweza kuwaongoza vyema, na kama hamkufanya hivyo itakuwa ni tatizo kubwa sana. Leo sintoweza kusema maneno mengi sana kutokana na yale niliyoyaona. Ninafarijika kuwa ni mmoja wa Mwafrika anayechangia kuleta furaha kwa Waafrika wenzake. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.